Kwa leseni ya kugawa. Gawa na pata mabaki. Remainder kwa Kiingereza au mabakio. Inaweza itwa mabaki, mabakio. Hapa tuseme tuko na 9. Tumeambiwa gawa 22. Haya. 9 kwanza inaweza ingia mara ngapi kwa hii? Hiyo ndio swali. Hapa ni 8 gawa na 4. Hapa ni 6 gawa. Hapa ni 7 gawa. Hapa ni 6 gawa 35. 9 zidisha na 2 ni 9 zidisha na 3 itakuwa imepita. Tuseme tuko na 9. Ukizidisha na 2 itakuwa ni au tuseme tuko na 9, si ndio? Tumezidisha na 2 tumepata 10 na hii. Baada ya kupata hii, sasa kwa kugawa huwa unatoa, huwa uongezi, huwa unatoa. Hapa tumepata 0. Kwa hivyo hii imegawika vizuri. Kwa sababu 2 zidisha na 9 huwa ni 18. Sasa hapa haijagawika vizuri. Tukizidisha 2 na 9 tutapata hii 18. Tukitoa hizi 2 tutapata ni 4. Kwa hivyo hii 4 hii ni mabaki. Kwa hivyo tumepata 2 baki 4. Utasikia kwa Kiingereza kusema 2 remainder 4. Kitu kama hiyo. Haya, hapa unaandika 5 zidisha na 4 ni 20. Hii itaingia ndio, lakini wacha tukaribisha. 5 zidisha na 5. Haya, hii ndio namba nzuri ya kugawa. Ukiandika 5, utaandika 5 zidisha na 5 itakuwa ni 25. Ukitoa imebaki 3. Hii 5 hizi gawa hii 3 sasa. Huwezi gawa hii 3 zaidi ya hapo. Kwa hivyo utaandika ni 5 baki 3. Haya, na hapa je? Hapo utaandika 8 zidisha na, tuandike 4, 8 zidisha na 5. Zidisha na 4 ni zidisha na 5, 40, zidisha, basi zidisha na 6. Labda tunaweza itengeneza, hapana, hii imepita. Hii imepita hii nambari. Kwa hivyo utaandika 5. 5 zidisha na 8 iwe 40. Ukitoa ni 4. Jibu basi ni 5. 5 baki 4. Na hapa ni 5 zidisha na hii ni 30. Ukitoa 2. Kwa hivyo jibu ni 5 baki 2. Hapa ukigawa 7, ukizidisha 7 na 4 ni hii. Hii imepita. Kwa hivyo 7 zidisha na 3 itakuwa ni 21. Andika 3, 21. Toa, itakuwa ni 6. Kwa hivyo jibu ni 3 baki 6. Na hapa je, itakuwa ni 6 zidisha na 5 pia. Hapa tumeandika, wacha tunafaa kutumia nambari nyingine. Hapa wacha tutumie nambari nyingine. Wacha tu tufanye. Hapa ni 5. 5 zidisha na 6 ni 30. Ukitoa hii hizi gawa hii. 6 hizi gawa 5. Kwa hivyo utaachana tu nayo, uandika 5 baki 5. Hii ndo jibu inaingia hapa. Hii ndo mabakio. Hii ndo mabaki. 3 gawa na hii. 8 gawa na hii. 4 gawa na hii. 9 gawa na hii. 3 gawa na hii ni 1. 1 zidisha 3 ni 3. Ukitoa inakuwa ni 12. Teremsha hii 2. 3 gawa na 12 itakuwa ni 4. 4 zidisha 3 itakuwa ni 12. 0. Kwa hivyo hii imegawika vizuri. Jibu ni hii, haina mabakio.
Lakini sasa tuende hapa kwa 8. Hapa kwa 8 tunaweza andika 8 zidisha 4 itakuwa hii. 8 zidisha 5 40. Hii itakuwa imepita. Kwa hivyo hii haiwezi ingia. Hii jibu haiwezi kuwa. Hii itakuwa sawa. Kwa hivyo 4 zidisha na 8 itakuwa ni, ukitoa hizi itakuwa ni 7. Kwa hivyo jibu ni 4 baki 7. Hapa tuendelee, wacha tuendelee. 4 gawa 5 1. Kwanza inaweza ingia kwa hii. Unaangalia kama inaweza ingia kwa nambari ya kwanza. 4 gawa 5. Haya, hapa unaandika 4. Unaandika 1, unateremsha hii 6. Hii gawa na hii itakuwa ni 4. Umebaki na 0. Kwa hivyo hii ina mabaki. Jibu ni hii pia. Lakini sasa hapa gawa hii itakuwa ni 5. Itakuwa ni 45. Hii 9, hii huwa inafaa kuteremka hadi ifikie 0. Ikikosa kuteremka hadi ifikie 0, huwa tunasema iko na mabakio, iko na mabaki. Haya, hii imebaki basi ni 5 baki 1. Haya, tunaambiwa kuna miti 78 za kupanda na wanafunzi 7. Wanafunzi 7. Wanafunzi ni 7. Kila mtu atapanda miti ngapi? Miti ngapi? Haya, 7 gawa 78. Haya, 7 gawa na 7 ni 1. Utaandika 7. Utaandika 0, lakini lazima tuteremshe hii 8. Haya, 1 7. Andika hii 7, toa. Umebaki na 1. Kwa hivyo jibu ni 7, ni 11. Kila mtu atapanda miti 11 baki 1. Kuna shilingi, tunaambiwa kuna shilingi 84 na watu 5. Wakigawa hizo shilingi, kila mtu atapata pesa ngapi? Atapata pesa ngapi? 5 gawa hii. 5 inaweza ingia mara ngapi hapa? Mara 1. Ukifanyisha mara 2 haitaingia kwa sababu hii itakuwa ni 10. Huwezi andika 10 hapa. Haiwezekani. Kwa hivyo utaandika 5 kwa sababu mara 1. Itakuwa ni 34. 5 gawa hii itakuwa ni 6. 6 zidisha na hii 30. Toa, umebaki na 4. Kwa hivyo atapata pesa ngapi? Kila mtu atapata shilingi hii baki 4. Ukiandika kwa Kiingereza 16 shillings remainder 4 au 16 remainder 4. Kulikuwa na samosa, tunaambiwa kulikuwa na samosa na samosa na watu 6. Kila mtu alipata samosa ngapi na ngapi zilibaki? Kulikuwa na samosa hizi na watu ni 6. Kwa hivyo ni 6 gawa hii. Hapa 11 zidisha 6 itakuwa. Kwa hivyo hii imepita. Hizi kwa ni 11. Wacha tufanye 10 zidisha 6. Itakuwa ni 10. Itakuwa 60 tutoe 5. Hii 6 inaweza gawa 5? Hapana. Kwa hivyo kulikuwa na kila mtu alipata samosa ngapi? Samosa 10.
5 zilibaki. Wacha leseni iishie hapo, asanteni.